Shughuli ya kusajiliwa na kujiunga na kidato cha kwanza kote nchini iliashiria mwanzo mpya, mtindo mpya na mchakato mpya katika usajili wa wanafunzi wote. Katika shule ya sekondari ya State House Girls, mamia ya wanafunzi wa kidato cha kwanza wakiwa wameandamana na wazazi wao walishiriki mchakato mzima machoni pake Waziri wa Elimu Amina Mohamed aliyeuzindua mfumo wa kitaifa wa kudhibiti taarifa za masuala ya elimu nchini, National Education Management Information System, NEMIS. Mfumo wa kunasa na kuyasajili majina na taarifa muhimu kuhusu wanafunzi kidijitali umetajwa na Wizara ya Elimu kwa nguzo muhimu katika kuboresha usimamizi na ufuatiliaji wa ustawi wa wanafunzi, mbali na kuimarisha uendeshaji wa shughuli shuleni kwa madhumuni ya kuiwezesha serikali kubuni mikakati na sera. Hata hivyo, Waziri Amina alikiri kuwepo kwa changamoto zinazouandama mfumo huu katika baadhi ya maeneo nchini. Lakini wazazi na wanafunzi katika shule ya State House Girls walipokuwa wakiendelea na shughuli kwa njia taratibu, wazazi hawajui hatua ya kuchukua, nao wanafunzi wakihofia kwamba huenda ndoto yao kujiunga na kidato cha kwanza ikatibuka.
The most important agenda that Uhuru Kenyatta's government left out was the agenda on education, and probably that could have been the fifth agenda, because it cannot be that every year we celebrate people who have done very well, and just few days later on, the same people are mourning because they basically do not know what to do then. They have the marks, but they do not have where to go. So it is absurd to celebrate students jump up and down, then the few days there down the line, the students are left on their own.
Usajili na kuwasili kwa wanafunzi katika shule mbalimbali za sekondari kumeonekana kukumbwa na changamoto si haba. Iwapo si ukosefu wa majina katika mfumo wa NEMIS, wapo wanaolia kuhusu ukosefu wa karo, nao wadau wakitoa wito kwa serikali kuwajali wasiojiweza ili kuafikia utekelezaji wa sera ya wanafunzi kujiunga na kidato cha kwanza kwa 100%.
School fees hatuna. Sasa hiyo imekuwa sasa hiyo ni challenge kwa sababu shule tunafai kuripoti kutoka leo hadi 9th. Sasa ni, yani tu ningeomba tu kwa nini yoyote, kwa msaada wowote tu, kwa sababu sijui sasa kama nitajoin shule.
Nilikuja hapa Sharp class 5 na imenishikilia kuanzia class 5 hadi 8 nimemaliza. Niliitwa Aquinas, but siko sure kama nitajoin juu lack of finance.
Our policy of 100% transition might not work. So I'm urging our government to come up and actually assist such children, because already the government has done well. They paid the exam fees, they have paid a big part of the fees for the Form 1. But now, what about this other big part which is remaining and the parents are not able?
Hata hivyo, Waziri wa Elimu Amina Mohamed ametoa hakikisho kwamba baada ya shughuli kukamilika, tathmini itafanywa kote nchini ili kubaini idadi ya wanafunzi waliojiunga na kidato cha kwanza.
To admit all the students. At the end of that week, we'll have a very, very clear picture of how many students have been admitted, whether we have captured our 100% transition policy well. If we haven't, again, as I indicated earlier, we'll go out and look for these children, because all our children should be in school, right? All those that sat exams in Standard 8 last year should be able to transition without any problems to Form 1.
Kwa mujibu wa utaratibu wa Wizara ya Elimu, kufikia Januari tarehe 11, taarifa kuhusu wanafunzi wote wa kidato cha kwanza zinastahili kuwa zimehifadhiwa na kuchapishwa kwenye mfumo wa NEMIS. Shadrack Miti, KTN News.